Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu na kumtukuza kwa neema ambayo ametupa siku ya leo, na tunakwenda kuona Mungu akisema pamoja nasi kupitia mafundisho na neno ambalo ameweka katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wacha nitoe maneno ya baraka na Mungu akupe neema ya kusikiliza ujumbe huu ili ukafanyike jipya ndani ya maisha yako, kitu kipya kiumbike ndani ya maisha yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe ambao unakwenda kunipa kusema na watoto wako. Ninaomba Mungu ukaseme nao, ukafungue maisha yao katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu mpendwa msikilizaji na ndugu mpendwa mtazamaji wa kipindi hichi, Mungu ametupa neema ya kujifunza mambo mengi katika masomo yaliyopita, na pia katika siku ya leo lipo jambo ambalo Mungu anakwenda kusema pamoja nasi katika maisha yetu. Na leo tutaangalia ili uweze, somo letu tunasema ili uweze kufanikiwa katika maono yako. Tunajua kabisa ya kwamba wako watu wengi wana maono makubwa, lakini namna ya kufanikiwa katika maono yao imekuwa ni changamoto. Na leo tunaenda kuona ili uweze kufanikiwa katika maono yako. Kuna mambo ya msingi kama manne au matano ambayo yanaweza kukusaidia kufikia malengo ya maono ambayo yako ndani yako. Na tunaanza kuliangalia jambo la kwanza ni kuwa na nidhamu katika muda. Kuwa na nidhamu katika muda. Tumekuwa tumeona watu wengi wanakosa lile swala la nidhamu katika muda, kukomboa ule wakati. Kuna wakati ambapo unafika unatakiwa kufanya mambo fulani, lakini unatoka unafanya mambo mengine ambayo sio yale ambayo ulikuwa unataka kufanya, na unakuta unazidi kuivuta nyuma ile ndoto au yale maono yaliyopo ndani yako, kwa sababu lazima wakati unapotakiwa uwe straight katika lile jambo ambalo umekusudiwa kulifanya. Kwa hiyo tunaona swala la muda ni swala la muhimu sana na ni swala la kujali sana katika kufikia malengo ambayo Mungu amekusudia juu ya maisha yako. Na pia muda ni muhimu sana kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda, kadri masaa yanavyozidi kwenda na dakika zinavyozidi kwenda, ndivyo jinsi unavyopoteza nafasi kubwa ya kuyafikia malengo na maono ulionayo. Kwa hiyo tunapokuwa tunaujali muda na kutembea na wakati, ndivyo jinsi tutakavyoona tunavyozidi kufanikiwa katika yale maono ambayo yako ndani yetu. Na pia tunaenda kuliona jambo la pili. Jambo la pili, andika jambo la pili. Jambo la pili. Jambo la pili ni kujua ni nini cha kufanya au ni nini cha kusema kwa wakati fulani. Kuna watu ambapo wanakuwa na vision, Mungu anasema nao juu ya kazi, Mungu anasema nao juu ya biashara, lakini wanashindwa kutambua ni jambo gani la kufanya. Wako watu wengi ambao wamekuwa wanahadisia maono ambayo Mungu amekuwa akisema nao, na matokeo yake yale yanakuwa hayatokei, kwa sababu lile jambo unapolipewa haukulipewa ili ukaliweke katikati ya hadhara ya watu. Mungu amekupa jambo ili uliombee, ili uliatamie. Tunajua kabisa kwamba kuku anapokuwa anatamia mayai yake, yani hana wazo lingine, yuko radhi akae na njaa, lakini ahakikishe kwamba anatamia mpaka kitu kitokee. Kwa hiyo Mungu huwa anaweza akaweka vision ndani ya watu, anaweza akaweka maono makubwa ya kutanuka katika viwango vikubwa kihuduma, ya kutanuka katika viwango vikubwa kiuchumi. Lakini yote hayo Mungu anapoweka ndani ya mwanadamu, kinachohitajika ni yule mwanadamu kuatamia katika yale maono ambayo yako ndani yake. Sasa makosa mengi tunayoyafanya kama wana wa Mungu, tunakuta yale maono ambayo Mungu amewekeza ndani yetu, ambayo ni faida kwetu na kwa jamii inayotuzunguka, badala ya kuyatamia tunaanza kuyaropoka. Kwa kinywa tunapoyaropoka, hatujui ya kwamba tunaropokea sehemu gani, hatujui ya kwamba anayeyasikia yale yaliyopo ndani yetu ni nani, na je, anayawazia mema au je, anayawazia mabaya. Kwa hiyo unaweza ukakuta ya kwamba una represent kitu katika mtu ambaye hakufurahiwa na kile kitu. Kwa hiyo anapokuwa tayari lile jambo limeshalipokea, tayari katika ulimwengu wa roho anaanza kusononeka, kwa nini kitu hichi kinatokea kwa mtu huyu? Na ndio maana unakuta watu wengi ambao Mungu amekuwa anasema nao, wanaanza kuona kwamba yale waliokuwa wakiyatarajia hayatokei, lakini kumbe kuna sehemu ambapo waliachilia siri ambayo Mungu aliwekeza ndani yao ili kuwafanikisha kuwapeleka kiwango fulani, na watu wale wamekuwa wamestaki, hawaoni maendeleo wala hawaoni mabadiliko. Hilo ni suala la pili katika kujua ili uweze kufanikiwa katika maono ambayo yaliyopo ndani yako. Lakini pamoja na hayo, tunaanza kuona pia kuna sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu, jambo la tatu ni lazima ujue mahali pa kuwa na mahali usipotakiwa kuwepo. Kuna mahali ambapo unatakiwa uwepo na kuna mahali ambapo hutakiwi uwepo. Unajua Biblia inasema katika kile kitabu cha Zaburi ile moja, anasema heri watu wale wasio katika shauri la wasio haki. Kwa maana kwamba kuna mahali ambapo Mungu amekukusudia wewe kuwepo. Kuna watu ambao Mungu amekuconnect nao. Hawa watu ambao Mungu amekuconnect nao, ana mpango na makusudi juu ya wewe kufanikiwa na juu ya kufikia ndoto iliyopo ndani yako. Sasa haya mambo ni mambo ambayo ni lazima mtu uwe makini sana. Unajua, kwa mtu ambaye anakusudia kufanikiwa hawezi kukaa na watu ambao wamekwisha kukata tamaa. Kwa mtu ambaye anataka kukua kihuduma hawezi kukua na watu ambao hawana vision ya kukua kihuduma. Ni lazima utafute watu ambao unaona kabisa ya kwamba wana jitihada ya kufikia malengo makubwa, na jinsi unavyokaa nao unajifunza vitu kutoka kwao ili kwamba uweze kuboost kile ambacho kilichopo ndani yako. Kwa hiyo tunaanza kuona kabisa kwamba ni lazima utambue kabisa kwamba kuna watu ambao unatakiwa kuwa nao na kuna watu ambao hutaki kuwa nao. Kuna mazingira unataka kuwepo na kuna mazingira ambayo hautaki kuwepo. Sasa haya ni mambo ya msingi na ni mambo ya muhimu sana. Cha kwanza cha muhimu kujua kabisa kwamba unatakiwa kuacha kuchezea muda, kuacha kucheza na fursa ambazo Mungu ameweka mbele yako, kwamba Mungu amekupa jambo la kufanya. Hebu pambana kulifanya lile jambo, kwa sababu kule ndipo kunapoachilia mambo makubwa ya kimungu kuanza kudhihirika ndani ya maisha ya mtu halisi ambaye Mungu anataka kumtumia katika viwango vikubwa. Na pia tuna jambo la nne, andika jambo la nne. Jambo la nne ni kuwa na kuwa na rafiki ambaye ni sahihi. Kuwa na rafiki ambaye ni sahihi na kuwa unatoka na urafiki nao. Sawa? Kuwa na watu ambao ni marafiki sahihi, na wale ambao si marafiki sahihi unakuwa kabisa unajitenga, kwa sababu kuna marafiki ambao wao kazi yao hawafikirii kukukuza. Wao wanafikiria tu kukubomoa, wanafikiria tu kukuharibu, wanafikiria tu kuhakikisha kwamba haufanikiwi. Hao ni marafiki ambao hawawezi kusaidia hatima yako. Mungu anatakiwa akupe marafiki walio sahihi, na pia hata wewe unatakiwa kujua kabisa kwamba je, hawa ni marafiki sahihi kwangu? Je, hawa wataisaidia hatima yangu? Je, hawa watanifikisha pale ambapo nimekusudia mimi kuwepo? Hao ndio watu ambao unahitajika kuwa nao kwenye maisha yako. Lakini pamoja na hivyo, hatusemi ya kwamba uwakatae, hatusemi ya kwamba uwachukie. Endelea kuwapenda, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Mungu ni pendo, na katika upendo wa Mungu umedhihirika katikati yetu ya kwamba tunapowapenda ndugu zetu ndivyo upendo wake unadhihirika katikati yetu. Lakini pamoja katika upendo huo tujue kabisa kwamba kuna watu ambao tunawahitaji ili kuboost vision ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Na jambo jingine ni kufahamu kabisa kwamba kila urafiki usio na mafanikio haukufai. Urafiki usio na mafanikio kufai. Marafiki ambao hawakuonyeshi njia yenye mafanikio hawakufai. Tafuta marafiki ambao watakupeleka kwenye mafanikio. Marafiki ambao unaona wanakuangusha kiroho, wanakurudisha nyuma kiroho, hao sio. Hebu tafuta Mungu akupe marafiki ambao wataisaidia hatima yako. Na pia jambo jingine, sio kila mtu ambaye ni rafiki unaweza ukafanya naye maombi. Kuna watu ambao ni marafiki ndio, lakini ndani yao si marafiki. Na ndio maana tunamwomba Mungu atupe marafiki ambao tunaweza tukashirikiana nao katika maono, tunaweza tukashirikiana nao katika kuliombea mambo fulani. Kuna watu ambao unaweza ukaingia nao kwenye maombi na mna nia kuliombea jambo na mnazama kuliombea ndani, lakini ndani ya mioyo yao hawapo katika ile unaloliombea, wapo nje kabisa. Na tumekuwa tumeona watu wengi Wanang'ang'ana kuomba kila wakati, wanazidi kumwomba Mungu kila wakati, lakini kila wanachokiombea wanaona kuna ugumu. Hebu rudi ndani, mwambie Baba, pamoja na kwamba nimefanya maombi haya, lakini nahitaji muda wa kujitenga. Mungu, uyafungue macho yangu nione kama je, haya tunayoyaomba ni sahihi? Je, hawa nilionao ni sahihi? Je, hawa ninaoambatana nao kwenye kazi yangu ni sahihi? Kumbe unaweza ukawa unaambatana na watu, lakini hao unaoambatana nao hawafikirii kukua kwako, hawafikirii kutanuka kwako. Wao kila wakati wamekaa kuhakikisha kwamba kila unachokiomba kisifanikiwe. Lakini wacha nikwambie, unapoyafahamu haya, Mungu anakwenda kuinua mambo makubwa juu ya maisha yako. Na pia kabisa ujue kabisa kwamba kuna aina ya maombi yasiyofaa katika ufalme wa Mungu. Maombi yasiyofaa katika ufalme wa Mungu. Maombi yasiyofaa katika ufalme wa Mungu ni maombi yenye manunguniko. Maombi yenye manunguniko. Kuna watu ambao wanaanza kusema, Mungu ulisema utanifanikisha, mbona unifanikishi sasa? Mbona unamfanikisha fulani? Mbona unafanya kwa fulani? Mbona kwangu hufanyi? Hayo ni maombi yasiyofaa mbele za ufalme wa Mungu. Maombi yenye kufaa mbele za ufalme wa Mungu ni kumwambia Baba, ninakushukuru kwa kuwa ninajua umemfanikisha ndugu yangu, ninajua umemfanikisha fulani, najua umefanya jambo fulani kwa fulani, na nina uhakika Baba, zamu yangu mimi iko karibu, zamu yangu mimi ndiyo inayofuatia. Mungu, kupitia mafanikio ulioweka kwa ndugu zangu, Baba, ninahitaji kukuona na kwangu ukitenda katika viwango vikubwa. Bwana asifiwe sana. Hayo ndiyo maombi ambayo tunatakiwa wana Mungu kuomba. Na hata katika maeneo mengi ya maombi, ukijaribu kuchunguza kwa kina, utakuta maombi yanayoombwa mahali pale mengi ni maombi ya malalamiko, mengi ni maombi ya manunguniko. Kwa nini? Kwa sababu hawajajua principle za maombi, kanuni za maombi. Kuna maombi ambayo tunatakiwa kuweka, kwa sababu tunakwenda mbele za Mungu, hatuendi kulalamika, tunakwenda kuomba. Kwa maombi yoyote yanayoombwa sio ya malalamiko, ni maombi ya kumwambia Baba, dhihirika katika maono ulioweka ndani ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nyingine, tumepewa mamlaka. Mimi na wewe tumepewa mamlaka, na mamlaka hii tuliyopewa ni mamlaka ya kuamuru kile ambacho tunakiona kiko ndani kitokeze katika ulimwengu huu. Kwa hiyo kuna nafasi ambapo Mungu anakuambia kwamba nitakuinua kukupeleka level fulani, lakini tunachotakiwa kufanya sio kusubiri tu kunyamaza kimya, kumwambia Baba, tunajua kwamba umeweka mambo makubwa ndani yangu. Baba, ninatumia mamlaka hii kwenda kuamuru mahali popote cha kwangu kilipofungiwa kikafunguliwe na nikaone baraka zako, kikafunguliwe na nikaone mipenyo yako. Bwana asifiwe sana. Na jambo lolote lililofungwa duniani na mbinguni, duniani, jambo lolote utakalofunga duniani litafungwa na mbinguni, na jambo lolote utakalofungulia mbinguni litafunguliwa mpaka na hapa. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa ya kwamba yote tunayoyaomba, tunapomwambia Baba ninafungulia baraka, zinafunguliwa hapa na zinafunguliwa mbinguni. Na zinapofunguliwa mbinguni, ni wewe kuteka chombo chako cha kupokelea baraka zako, ni wewe kuteka na kufahamu ya kwamba huu ni wakati wangu mimi wa kubarikiwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na pia tunatakiwa tutambue kwamba baraka za Mungu zinapokuja kwetu, kuna wengi wanapokea baraka na baraka zinatapakanyika, lakini ni kwa sababu tumekosa kujua ya kwamba baraka hizi Mungu ameziweka kwangu kwa kusudi gani? Baraka hizi Mungu ameachilia kwenye maisha yangu kwa kusudi gani? Kuna kusudi la Mungu kuachilia baraka kwenye maisha yako. Kuna kusudi la Mungu kuachilia mipenyo kwenye maisha yako. Tambua kabisa kwamba unaweza ukamsaidia mtu, kumbe ni wakati wake wa kupitia. Unamsaidia mtu, lakini kumbe unamsaidia mtu ambaye anapitia, na ni wakati ambapo Mungu ameruhusu jambo mtu huyu apitie. Na kuna mapito mengine ambayo Mungu anaachilia juu ya mtu ili mtu yule akajifunze, ili anapojifunza akitoka pale Mungu akamuimarishe, Mungu akamuinue. Lakini unakuta kwamba watu wengi tunaingia kufanya jambo ambalo silo, ni Mungu anafundisha mtu wake. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mungu anapomfundisha mtu, kuna kitu anataka kipondeke ndani ya mtu yule. Mtu yule atakapoinuliwa, maisha yake yasirudi nyuma tena. Kwa hiyo tusichukue nafasi ya kufanya jambo pasipo ya kumuuliza Mungu. Lazima tutambue kabisa kwamba mtu huyu kweli anapitia, na tunaona ni magumu makubwa anayapitia, lakini Mungu, kuna sababu gani mtu huyu kupitia? Mungu, nina jambo ninataka kufanya juu ya mtu huyu. Je, nifanye kwa wakati huu? Au je, kuna jambo gani naweza kusema na mtu huyu ili mtu huyu likamjenge na kuimarisha katika yale magumu anayoyapitia? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na pia kuna mambo ambayo umejifunza yamepitwa na wakati. Kuna mambo ambayo tumejifunza na kuna mambo mengine ambayo tumekuwa tukiwa ni mazoea kwetu, lakini mambo haya yalikwisha kupitwa na wakati. Tunatakiwa kutambua kabisa kwamba wakati tulionao hatutakiwi kuenenda kwa akili zetu, hatutakiwi kuenenda kwa mawazo yetu. Tunatakiwa kujua kabisa kwamba maono yaliyopo ndani yetu sio sisi tu tumeyaweka, bali Mungu ndiye aliyeweka ndani yetu. Na maono, tunapotumika katika maono ambayo Mungu ameweka ndani yetu, yatupasa kufungua ufahamu wetu, kusikiliza ni nini ambacho Mungu anahitaji nifanye kwa wakati huu, na ni jambo gani ambalo Mungu hahitaji nifanye kwa wakati huu. Kwa hiyo tutaanza kuona kabisa ya kwamba kumbe kuna namna ya kuzidi kuyafanya maono yetu yazidi kukua katika viwango vikubwa vya kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaangalia katika kitabu cha Warumi 10 ule mstari wa 7. Matendo ya Mitume 10 ule mstari wa 7. Mitume 10 mstari wa 7. Na Biblia inasema, naye malaika alisema naye, akisha kuondoka Kornelio akawatafuta, akawaita wawili katika watumishi wake wa nyumba yake na askari mmoja na mtaua. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba malaika alisema na Kornelio, na kuna mambo mengi ambayo malaika alisema na Kornelio. Na baada ya kusema na Kornelio, Kornelio aliwatafuta watu wa nyumba yake, na katika watu wa nyumba yake hakuwachukua wote. Tunaona hapa aliwachukua wawili akasema nao. Kwa sababu gani? Kuna namna ya kujua kabisa kwamba hawa ni watu wa kusema nao na hawa si watu wa kusema nao. Sio kila unachokuwa Mungu anasema na wewe unakianika tu kila mahali. Tunaona hata Yusufu, Mungu alikuwa akisema na Yusufu. Ni kweli alikuwa anasema na Yusufu, lakini tumeona Yusufu kila alichokuwa kiambiwa alikuwa kikiweka wazi. Na tumeona kabisa kwamba pamoja na kuyaweka wazi, tunaona chuki iliinuka ndani ya ndugu zake. Na tunaanza kujifunza sisi kama sisi ambao tupo katika ulimwengu huu, tukitumia mfano wa Kornelio, tukitumia mfano wa Yusufu, tunaona kabisa kwamba kuna mambo ambayo tukiyasema mahali, chuki zinaingia ndani ya mioyo ya watu, na watu wanaanza kupambana kinyume na kile ambacho Mungu amesema pamoja nasi. Lakini tunaona kabisa kwamba pamoja na ndugu wa Yusufu kusimama kinyume, lakini maono ya Yusufu bado yalipita katika wakati wa kusukwasukwa, na kusukwasukwa kule kulimpeleka kuyatimiliza maono makubwa ambayo Kristo aliweka ndani yake. Kwa hiyo tunaanza kuona kabisa kwamba Mungu anachosema na sisi yatupasa kutulia na kumwambia Bwana, maono haya yatatimia kwa wakati wake leo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Basi yale ambayo Kristo amesema nawe, amekuwa akisema nawe na umekuwa ukiyatapanya kwa watu, hebu mwambie Bwana, ninahitaji yale uliyosema nami yakatimilike katika jina la Yesu. Mahali popote nilipoachilia neno ambalo uliachilia ndani ya maisha yangu na yakaenda yakavuviwa na nguvu ya uharibifu, yakavuviwa kuto kuonekana kwenye maisha yangu, Baba, ninaomba kuanzia sasa, mahali popote ambapo adui alizuia maono yangu, mahali popote ambapo adui alizuia mafanikio yangu, leo katika jina la Yesu Kristo ninaomba Baba, maono yangu yakatimie leo katika jina la Yesu. Ninaomba huduma yangu ikainuke leo katika jina la Yesu. Ninaomba mafanikio Onekane leo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba mkono wako ukaambatane pamoja nami na watoto wako wanaosikiliza ujumbe huu. Mungu ukawafungulie baraka, ukafungulie mafanikio katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Basi ndugu mpendwa msikilizaji, kupitia mafundisho haya Mungu akakuinue, Mungu akakuwezeshe, akaachilie baraka juu ya maisha yako, na maisha yako yasibaki jinsi yalivyo, bali wema wa Bwana ukaonekane juu yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki sana.